Tumekataa kwa kuwa kinyonge hakitaingia, wala sisi sio wanyonge. Tunatiwa nguvu na neno lako, na ndio unakwenda kutuvalisha nguvu, unakwenda kutuimarisha. Unasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Tangu sasa sisi ni hodari, sisi ni mashujaa, sisi ni wako Mungu, sisi ni wako, sisi ni wako. Sema na walio wako. Mungu, nitumie kama chombo, siwezi bila wewe, lakini Mungu umekaa ndani yangu ili kufikisha kile umekikusudia kwa ajili yangu mwenyewe kwanza na kwa ajili ya kanisa lako. Karibu Roho Mtakatifu, unitumie. Kwa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba nimeomba, amen. Tukae. Niwakaribishe wageni. Karibuni sana ndugu zetu mliotutembelea. Hapa ni Ikonongo Darajani. Niliyesimama mbele yako ndiye mchungaji kiongozi, najulikana kwa jina la Elizabeth Mpogole. Niko hapa tunamtumikia Mungu wetu, kwa kuwa ndani ya kutumika tumeiona faida tena iliyo kubwa alafu ya kudumu. Haleluya. Kuna watu wengi wanatumika ofisi mbalimbali, ila ukiona amewekwa kwenye ofisi ya Mungu, jisikie fahari. Jisikie fahari kwa sababu ni ofisi ya ajabu sana sana. Unamtumikia aliyeumba mbingu na nchi. Unamtumikia Baba ambaye ameumba viumbe vyote. Sisi ni zaidi ya viongozi au watumishi wa dunia. Tunaomtumikia Mungu ni zaidi, bila kujali unapata nini kwa Mungu, bila kujali unafaidika nini, lakini nasema unayetumika kwa Mungu ni zaidi ya watumishi waliopo duniani. Haleluya! Ni zaidi. Yaani wewe hata kama tu umedeki, ona umedeki ofisi ya Mungu. Umepanga mafaili, ona umepanga mafaili ya Mungu. Umesimama kwa huduma yoyote, ona kwamba unamtumikia aliyewekeza uhai ndani yako. Ni heshima kubwa kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hatutaacha, hatutaacha hata walete mtutu wa bunduki, hatutaacha hata waseme mnatupigia kelele, hatutaacha hata waseme sisi ni wadhaifu. Yuko anayetujua kwamba sisi ni watu wenye nguvu sana. Yuko mtu anatuona sisi ni hodari sana. Yuko mtu anatuona sisi ni waheshimiwa sana. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, ukiwepo mahali hapa jionee fahari. Kuna watu wako kwenye vijiwe vya hatari, wamebeba bomu litakalo walipukia wenyewe. Kuna mtu anaweza kaona kama ana enjoy sana duniani, lakini kabeba bomu litakalo mlipukia muda sio mrefu. Kuna watu wanaweza kaona starehe ya dunia ni ufahari, lakini wamebeba bomu litakalo walipukia muda sio mrefu. Ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kuwa sisi tunamtumikia Mungu wa milele, tunamtumikia Mungu mwenye nguvu kubwa. Haleluya. Twende kwenye maandiko, kitabu cha Isaya. Fungua kitabu cha Isaya 59 mstari ule wa 21. Alafu utaruka utakuja 60, utaanzia mstari wa kwanza, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nisomee Isaya 59 mstari wa 21.
Isaya 59 na ule mstari wa
Naam.
Biblia inasema kwamba tena kuhusu habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.
Amen.
60 mstari wa kwanza Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika.
Haleluya. Twasoma ni njema sana mbingu. Twasoma mbingu malai inanda na majuu mbingu malai vinanda na majuu mbingu siku zote wala mauti walio wauo uso wa Mwokozi te juaji walio wauo uso wa Mwokozi te juaji Hallelujah! Hallelujah! Kanisa la Bwana, haleluya! Wateule, haleluya! Wanaosafiri, haleluya! Waendao mbinguni, haleluya! Haleluya, haleluya. Kumbe hivi vinanda ni kivuli tu. Vinanda vizuri viko kwa Baba. Majumba tele yako kwa Baba. Haleluya. Kila unachokionea fahari utakikuta kwa Baba. Tena kitakuwa cha kudumu. Hivi vingine vyote vinapita. Usikalie kuti kavu, muda wowote itakwanyuka. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa wapendwa.
Maandiko matakatifu mtumishi wa Mungu amesoma vizuri tena kwa kueleweka. Tunatembea katika kitabu cha Isaya 59 na ule mstari wa 21, tukaluka tukaenda mpaka Isaya ya 60. Maandiko matakatifu, Biblia anasema tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Sasa baada ya ahadi hii anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Bwana apewe sifa sana. Mungu akitamka jambo huwa linatimia. Akisema neno Mungu huwa linatimia. Amesema Mungu wetu maneno aliyoyatia kinywani mwetu na moyoni mwetu atayatia tena kwenye mioyo ya watoto wetu na wajukuu zetu. Yaani wewe hapo ulipo, hata kama bado hujawa na mtoto, Mungu amekuahidi. Hata kama bado hujakumbatia, Mungu amekuahidi lile neno la uzima, lile neno linaloleta uhai, lile neno linaloleta afya, lile neno linalosababisha visivyoonekana vionekane, lile neno lililoumba vitu vyote vinavyoonekana. Hata inafika mahali wasomi wanasema hiki ni cha kwetu, lakini wasijue kwamba yuko aliyeumba. Neno liliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Neno lilisababisha uhai hata kwenye mimea. Haleluya. Neno lilisababisha uhai kwa wadudu waliopo ardhini, kwa wadudu waliopo baharini, kwa wadudu warukao angani. Ni neno. Sasa hiki kitu kilichofungasha uzima, kitu kilichosababisha uhai kwenye mimea. Mmea ulikuwa mdogo, unakuwa, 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 baadaye unazaa, baadaye tunapata chakula. Ni neno limesababisha. Anasema Mungu, hilo neno ataliweka kwangu, ataliweka kwa watoto wangu, ataliweka kwa wajukuu zangu. Haleluya. Na anasema ni agano aliloagana na sisi. Kwa maana hiyo basi, ili neno aliloliweka Mungu kinywani mwako, ili neno alilokupatia Mungu lisiondoke kinywani, lisiondoke moyoni, ukalitafakari usiku na mchana, kwa sababu unapozidi kulitafakari linazidi kukua, linazidi kuongezeka, litakupelekea wewe kuendelea kuwa na uzima tele. Haleluya! Litaondoa vitu vya kufisha, Tumeambiwa lisiondoke, tulitafakari usiku na mchana, ili liendelee kuleta uzima, liendelee kuleta afya, liendelee kutufungua macho, liendelee kutupa nguvu, liendelee kusababisha tuonekane ni watu wa kuheshimiwa, kwa sababu neno ndio linasababisha tuonekane ni watumishi wa Mungu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, wakikuita wengine wanautani, utasikia wanasema paroko, usinune. Wao wanajua mtumishi wa Mungu anaitwaga paroko. Hilo ni neno tu, usinune. Wakisema kasisi, sema naam, niko hapa. Wakisema mchungaji, ah bwana, nani mchungaji? Kuna kitu wamekiona ndani. Mbona wengine hawajaitwa wachungaji? Kwa nini wewe wanakuita mchungaji? Kwenye mtaa, kwenye kazi wanakuita mchungaji kwa kuwa kuna kitu wamekiona ndani. Usichukie na wala usijibu kwamba mimi sio mchungaji. Waambie na iwe hivyo. Usifute kile ambacho watu wanakiona. Unajua Yesu siku moja aliwaendea wanafunzi akasema, nyinyi watu huko nje wananisema mimi ni nani? Wakasema wengine wanasema wewe Elia, wengine wanasema wewe ni Musa. Akakaa kimya Yesu. Alituma wapelelezi wapeleleze huko duniani tunaitwa wakina nani? Sijajua mtaani kwako unaitwa nani? Sijajua. Sijajua mahali unapoishi unaitwa nani. Kuna wengine wamepewa majina mabaya, wanasema kijana mkorofi, hilo jina sio zuri. Wanasema huyu mama mbabe, hiyo lugha sio nzuri. Haleluya. Kwa wacha Mungu hayo majina sio. Huyu dada ndumira kuwili sio jina zuri. Acha waseme huyu dada utafikiri mama mchungaji, huyu mama utafikiri shemasi, nguo zake anavaa utafikiri shemasi. Ni lugha nzuri, ni sifa. Amen. Mtu mmoja jana akaongea akasema kuna mabinti wana tabia ngumu, anavaa nguo utafikiri ya mtoto wa chekechea, wakati yeye pengine yuko ana miaka 20, anavaa kanguo ka mtoto wa chekechea, yani kadogo. Na wana majibu, utasikia mi hela yangu ilikuwa ndogo, kwa hiyo nilikata mita 1. Afu anajiona fahari. Bwana apewe sifa sana. Unajua kile tulicho nacho lazima na watoto wetu wakipate. Sasa inategemea ni kizuri ulicho nacho. Je, kinafaa kuachia watoto? Je, kinafaa kuachia wajukuu zetu? Je, kinafaa kuachia kizazi changu cha tatu? Yaani kile ulichofungasha wewe ndicho kitatembea kwenye familia yako. Bwana apewe sifa sana. Ukiwa na hasira, watoto wako watarithi. Afu unavyomgombeza na sasa, yaani mimi baba, hii tabia ya kwako hii. Afu unakosa ujasiri. Kwambia mama, huu ukali wa kwako huu. Unakosa ujasiri. Tunawarithisha nini watoto wetu? Tunawaachia nini? Wewe usiye na mtoto, anakuja mtoto. Amen. Atapokea nini? Atakukuta umemwandalia nini? Wengi huwa tunaandaa tu baby show, unaandaa beseni, unaandaa vitenge. Ya rohoni unamwandalia nini? Ili usije ukapata watoto watakaokuwa mwiba.
Watoto watakao kulaza macho. Unamwandalia nini mtoto wako? Kuanzia leo kalisome hili neno vizuri, afu mwambie Mungu, wale wanaokuja naomba warithi neno lako. Wale wanaokuja Mungu naomba warithi neno lako. Liombee tumbo lako, kwa sababu litaleta tu. Litaleta watoto, kama sio leo kesho. Siku isiyo na jina tutakuletea baby show. Siku isiyo na jina utashangaa mtu katokea duniani anasema ng'a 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 ng'a, analia kuiona dunia. Unajua watoto akizaliwa tu anaiona dunia ilivyo mbaya. Lakini manesi anasema mtoto akilia ndio ana afya. Asante, hilo nalo. Lakini yule mtoto nashangaa watu wazima tunaikimbilia dunia, mtoto mdogo analia kwamba hivi ndio nimekuja huku. Kitalala kinalia mpaka kije kiliazoe mazingira, unapeleka na hospitali, jamani mtoto amelala analia. Anavyoviona angekusimulia, angekuwa anaongea. Anasema baba umestahimili vipi? Mama umestahimili vipi? Nga nga nga. Wanabakia anasumbua, pengine maziwa hayatoshi. Kuna vitu anaviona. Haleluya. Haleluya wapendwa. Neno ulilolipokea kwa Bwana lisiondoke. Waachie watoto wako mpaka wajukuu zako. Lakini anasemaje Mungu pale 60? Anasema sasa, kwa kuwa unalo neno, kwa kuwa unalo neno, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yaani Mungu baada ya kukupa neno anasema aliye nuru ni Yesu, si ndio? Amekutokea aliye nuru. Sasa ondoka. Ondoka kule kwenye giza kule. Ondoka. Ondoka kwenye mambo yasiyofaa. Ondoka. Ondoka kwenye mambo yanayokera. Ondoka. Kwa kuwa nuru imekuangazia, unajua jema na baya. Kule ondoka. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen. Kama utukufu wa Bwana umekuja kwangu mimi, sinatakiwa nitembee kifua mbele. Sinatakiwa nijisikie nimependwa. Sinatakiwa nitembee kwa kujiheshimu. Mtu anayetembea aliyembeba Yesu anatembea kwa kujiheshimu. Hutamuona mtu aliyembeba Yesu anaingia nyumba ambazo hazina heshima. Hivi kweli umembeba Yesu? Leo tuje tusikie umeingia kirabuni, umekaa na wewe umeomba lita moja. Kweli? Tuje tukusikie unaenda gesti, uliyembeba Yesu wa heshima. Tuje tukusikie unapigana mitaani, uliyembeba Yesu. Tuje tusikie unawanena wenzio vibaya, uliyembeba Yesu. Tuje tusikie unawajadili watu vibaya, uliyembeba Yesu. Hapana. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Watu waione nuru yako. Waseme pale kuna mtumishi wa Mungu. Wakimbie waje kwenye nuru. Waseme tumwendee yule aliye nuru ya kweli. Hivi kwa nini watu leo hawatukimbilii? Hivi kwa nini watu leo anasafiri kutoka Iringa anasema anakwenda kwenye yaani mtu katoka Iringa katumia na nauli ya kwenda na kurudi na hela ya kujikimu, kachukua na hela ya kulala nyumba za wageni, anafuata mafuta. Wana wa Mungu, mbona sisi tumepakwa mafuta? Kwa nini watu hawayaoni mafuta yetu?
Kwa nini hawaji kwetu? Kwa nini hawasemi ili tumbo nikienda kwa yule kijana akiweka mikono nitafunguliwa? Kwa nini wamekimbia kwenda Dar es Salaam? Huwezi kuomba rehema kwa Mungu kwamba Mungu ulinipaka mafuta niwahubiri mataifa habari njema, niwafungue waliofungwa, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika, niwarudishe mateka. Kwa nini wamekwenda kununua mafuta na maji wakati mimi nipo? Siku moja nilikereka sana, nikasema Mungu, naomba tutambulishe watumishi wako kwamba tupo. Nilijisikia kuumia sana, nikasema Mungu, kweli sisi hatuna matangazo, kweli sisi hatuna redio, kweli sisi hatuna television, kweli sisi hatujapiga panda, lakini Bwana Yesu mwana wa Mungu hukuwa na redio, hukuwa na television. Walienda wanaambizana, leo yuko wapi? Yuko mlimani, twendeni. Leo yuko wapi? Yuko sehemu ile, twendeni. Kwa nini leo hawasemi twende kwa wale walokole waliopakwa mafuta? Kuna kitu kimepungua, eh? Nuru haionekani. Nuru tumeiweka chini ya meza. Nuru imezimika baada ya matendo tunayoyatenda kila siku yamezimisha nuru. Watu wanashindwa kutuona. Utashangaa moyo badala ya kubeba mzigo wa kazi ya Mungu, moyo umembeba mtu. Moyo umebeba vitu ambavyo hata Yesu angeweka moyo peupe tungekukimbia. Unajua tungekukimbia, eh? Kama Yesu angeining'iniza mioyo hapa, akasema moyo wa kila mtu uwe nje, tungekimbiana kwamba ni huyu huyu kweli ambaye moyo wangu ulimwamini sana, ni huyu huyu kweli anaweka mikono juu ya wagonjwa, ni huyu huyu anawaombea wenye shida, moyo wake ndio umebeba kitu cha namna hiyo. Lakini Mungu anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekuzukia wewe. Yaani Mungu aliona wewe ndio unafaa. Yaani Mungu amekuamini wewe. Anasema utukufu wa Mungu umekuzukia. Wakati wengine wanataja magari, sisi tutalitaja jina la Bwana. Anasema giza litauendea ulimwengu, giza litawaendea makabila ya watu, lakini wewe nuru itakuangazia. Kwa kuwa itakuangazia nuru, simama vizuri basi. Kwa kuwa Bwana amekuteua ikuangazie nuru, simama vizuri. Lakini asante kwa Mungu wetu kwa kuwa ametuteua tuwe nuru ya ulimwengu. Ametuteua tuwaonyeshe watu yale ambayo sisi tumeyapokea. Tuwaambie watu habari ya tumaini letu. Tuwaambie watu kwa nini tunaingia na kutoka hapa. Kwa nini hatuchoki? Kwa nini tunabeba Biblia ambayo mtu mwingine anaona ni kitabu kikubwa? Kwa nini tunachakaza viatu kuja Ikonongo? Kwa nini umekaa hapa masaa zaidi ya matatu? Ni kwa sababu Mungu amekuteua uwe nuru ya ulimwengu. Natamani kukuona unaangaza. Mbali na hapo, usitupelekee giza kwa watu, utawachanganya. Midhali sisi ni barua, tusomeke vizuri basi. Someka vizuri ukiwa nacho na ukiwa huna. Kuna muda mwingine mtu anasomeka vizuri tu akifanikiwa. Kuna mtu anasomeka vizuri tu baada ya matokeo mazuri. Niliwaambia nyinyi watoto wangu mnaosoma, pale mnaposhinda kule mnakosoma ni Sodoma na Gomora.
Lakini katikati ya Sodoma na Gomora alipatikana Lutu. Wewe uwe Lutu. Lutu peke yake alikomboa mpaka familia yake. Katikati ya Sodoma na Gomora, wewe uwe Lutu. Haiwezekani wewe, chuo kikuu kuna mambo mengi. Kwa hiyo Mungu amekosea kukupeleka chuo kikuu. Angekufanya uwe chizi, eh? Angelivuruga tu akili, ubongo wa hapa uhamie kisogoni. Kwa nini Mungu ameutuliza ubongo wako? Anataka uhubiri Injili Samaria, Uyahudi na mwisho wa nchi. Kwa hiyo kusoma kukufaidie wewe, lakini kumfaidie Mungu. Nyinyi ndio tutawatuma mwisho wa nchi mkahubiri. Nyinyi si ndio mtakuwa makarumani tukimleta mzungu? Nyinyi si ndio mtaongea lugha ambayo wengine hawaelewi? Amen. Unajua Mungu anaweza kuhamisha ubongo wa mbele ukaenda nyuma. Unalielewa hilo? Wewe sio mjanja. Hii akili ya baba mdogo, baba mdogo yuko Marekani. Wewe nani kakwambia? Hakuna akili ya baba, na hasa baba wa dunia hii. Hakuna akili ya mama, na wala mwingine. Usiseme ujinga wa mama, usiseme ujinga wa baba. Hapana. Hivyo ulivyo ni mapenzi ya Mungu. Wasomi mpo? Someni sana, lakini mwangaze huko mliko. Mimi huku ngumu, ngumu sana huko. Kuna mahali pagumu. Niliongea wiki iliyopita nikasema natamani nikiliangalia paji lako la uso tumuone Yesu. Unajua mtakatifu anajulikana. Hapa ningesema niwasimamishe watakatifu, ningewasimamisha na nisingekosea. Na wanaojikoroga ningeambiwa niwasimamishe, ningewasimamisha na nisingekosea. Ungesema mama, kweli ndivyo nilivyo. Haleluya. Yaani mimi nikikuangalia tu nasema huyu ameamua. Nikikuangalia nasema Mungu huyu bado. Ndio unakuta mtu kajifungia sasa, analia, analia nini? Kaona lipaji la uso lingine bado. Sasa bado mpaka lini wanangu? Eti bado mpaka lini? Mnajua tangu tumeokoka ni muda, eh? Si ndio? Kama mpaka toka umeokoka na miaka 3 hujakamilika, Mungu akuongeze miaka mingapi? Eti leo tumuulize Mungu atuongeze miaka mingapi ili tukamilike? Akuongeze mingapi? Mungu anisaidie sana. Alishakusaidia, alimleta Roho Mtakatifu. Alishakusaidia, alikufa ili wewe uwe hai. Alikuwa dhaifu ili wewe uwe na nguvu. Alishakusaidia. Haleluya. Haleluya. Huko nyuma nilifululiza sana kuwaita wenye mapaji ya nyuso yamekaa ovyo. Niliwaita, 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 nikaona sasa kikao ninachokaa nyumbani kwangu ni cha wenye mapaji ya nyuso zimekaa ovyo. Nikasema sasa Mungu shughulikaga mwenye mwenzio utakufa. Haleluya. Usiombe nikukabidhi kwa Mungu. Nikukabidhi, eh? Haleluya. Haleluya. Usiombe. Mtu mwingine anaweza kaona kama Mungu hajatupa macho. Mimi niko salama, mbona hawajaniona? Wewe nani hajakuona? Mimi mtu anayeendelea mbele namuona. Aliyesimama namuona. Aliyejeruhiwa namuona. Nikikuita utasema mama uko sahihi. Alafu naambiaga Jumanne nipo kanisani, jamani, wenye shida waje wanione. Hawataki. Maana najua Shida ya kwanza mama atasema unaendeleaje? Mimi ndio nitakuwa swali langu, unaendeleaje?
Ah, mama naendelea vizuri. Wiki lote hili nakula samaki, nyama, nini.
Kiroho. Kula nyama ndio maendeleo mazuri. Inuka uangaze. Narudia tena. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru imekuzukia wewe. Haijamwendea mtu mwingine. Yaani pale unapoishi waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Kimwenendo, kiusemi, tabia, yaani kila kitu waseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Wanangu, naomba niwaulize swali. Kama hatujakamilika mpaka leo, Mungu atuongeze muda gani ili tukamilike? Liandike hilo kwenye daftari lako. Uliyekuja na daftari andika. Mungu aniongeze muda gani ili nikamilike? Andika. Ni ujumbe mkubwa sana huo. Mungu aniongeze muda gani ili nibadilike? Kwa sababu tukiendelea hivi hivi tutajikuta parapanda inalia inatukuta tuko hivi hivi. Andika. Mungu wa mbinguni, mimi Eliza aniongeze muda gani ili niwe mkamilifu? Sasa hapo utajibu mwenyewe. Akuongeze mwaka, akuongeze miezi, akuongeze siku, akuache hivyo hivyo. Yaani injili ya leo ngumu. Leo natoa mifupa sio kande. Unajua injili ngumu leo. Hii injili ya wanaokwenda mbinguni, sio ya watoto wachanga wenye mwezi mmoja wa wokovu. Nimetoa injili ngumu ambayo haipatikani kule wanakogawa mafuta. Kule wanaogawa mafuta wanawaambia watu wazame tu kupokea magari, wazame kujenga majumba ya kifahari. Yaani mtu muda huo wote amekanyaga tu maji, anaenda mtume, mtume, nilikuwa namdai mtu milioni 10, message imeingia. Eti imethibitishwa amelipwa milioni 10 muda huo huo. Hilo hata mtoto mdogo hawezi kukuamini. We milioni 10? Mimi pale ndio nikasema hapa wananidanganya.
Mtume, mtume, nilipokanyaga tu mafuta nimetoka nje nimetapika chura, tumbo limepona. He.
Akisikia sasa mtu ambaye hajajengwa kwenye imani hii, kesho anakopa hela, anapanda gari, anaenda akatapike chura. Maana Ikonongo hatutapiki vyura, hawezi kuja. Atakuja mahali hatutapiki mijusi. Akirudi sasa, umeona mjusi, mwaga maji. Anakimbia kuchukua chupa la maji, wenyewe hawajafundishwa kukemea. Wakati maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Sasa wasomi maandiko jamani. Maandiko yanasema mpingeni shetani mkaribieni Mungu. Si ni maandiko? Sasa nao utachomoka Ikonongo unasema nikatapike chura. Watu hawataki kuomba, watu hawataki utakatifu, wanataka miujiza. Lakini maandiko yanasema mtafuteni Mungu kwa bidii, si ndio? Si nasema mtafuteni Mungu kwa bidii. Kumwaga maji ni bidii. Limjusi litamwagiwa, litamwagiwa, litamwagiwa. Nilipomwagia tu yule mjusi maji, nikaona dukani kwangu wateja wamenizidi. Mtu ni mama ntilie, utasikia siku hizi mtume napika kilo 50, nilikuwa napika kilo 2. Lakini
Ninaowajua mimi hayupo hata mmoja ambaye wateja wamemzidi, ambao walienda huko. Ila wale msiowajua ndio nasikiaga wanashuhudia, sio wametokea wapi. Wateja wamekuzidi kweli? Wanangu, wateja hao wanatosha, mbinguni utafika.
Amen.
Unataka wakuzidi? Wakikuzidi unaweza ukaacha ibada. Zitakuja tu baraka za kimungu, zitanyesha kama mvua. Zinakuja baraka za Jehova, zitanyesha kama mvua. Yaani Mungu anasubiri moyo ukae vizuri, kwa sababu Mungu anajali sana kukuokoa na jehanamu, alafu mengine atatuzidishia. Si amesema hivyo? Tutafute kwanza nini, alafu mengine. Sasa wewe unataka akuzidishie kabla hujautafuta ufalme. Wewe uko kinyume. Nataka Mungu zidisha. Rohoni kumegaidi. Tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na mengine Bwana atatuzidishia. Nilisema hivi, wafanyabiashara mliopo Ikonongo, mwaka huu ni mwaka wenu wa kucheka. Wafanyabiashara, amen. Lakini usije ukaingilia muda wa Mungu, yaani ukauza mpaka ukasahau ibada. Wanafunzi mnaosoma vyuo, alimradi mnatoka Ikonongo darajani, kila nikija hapa naombeaga mlango kwamba kila anayepita lile lango Bwana awe ni mtu wa kufanikiwa. Amen. Mtafanikiwa sana. Kuna mshangilia. Waajiriwa mnaotoka Ikonongo darajani, haleluya. Waajiriwa mnaotoka Ikonongo darajani, mnakwenda kuinuliwa sana. Wamama wajawazito mnaenda kupata uzazi salama. Uzazi salama, na tunakwenda kukumbatia watoto. Tena watoto waliobarikiwa tangu tumboni. Tena watoto watumishi wa Mungu. Hakuna mtoto atakayekuwa mapooza. Tutazaa wanaume yenye nguvu, tutazaa wadada wenye nguvu, wamtumikie Jehova. Kwa kuwa sisi ni nuru inayoangaza. Makabila mengine wote giza litawaendea, lakini sisi nuru itatuangazia. Haleluya. Veneranda mwanangu, tarajia duka la jumla. Atakapofungua duka la jumla, msiseme mwenyewe huyu kutakuwa na kitu anatumia. Si nimemtamkia jamani. Mi hapa mmeona nimeshika kichupa. Nimetamka kwa jina la Bwana. Anasema hivi, wabarikini watu na wabariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hilo rungu nimekabidhiwa na Bwana nikubariki. Ukibarikiwa wewe, nimebarikiwa mimi. Haleluya. Watoto wa shule ya msingi wafanikiwe wote. Watoto wa sekondari wafanikiwe wote. Watoto walioko advance wafanikiwe wote, chuo kikuu mfanikiwe wote. Tunataka kuwa na watumishi wa Mungu ambao mtaheshimika. Mtu akiwa na faulu vizuri anaheshimika. Wasiseme wana shida wanalia. Machozi yetu yakatupe matokeo mazuri. Na hapa najua wengi mmefanikiwa.
Wengi mmefanikiwa na mnavyojiandaa, wengine kwenda kumaliza, wengine kuhamia mwaka wa pili, mnapokwenda kwenye mitihani yenu ya mwisho, natamka kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkapokee matokeo ya heshima, matokeo ya kumwinua Kristo, matokeo yatakayoliinua kanisa. Mfanikiwe, nasema mfanikiwe. Wanandoa, ndoa zenu zifanikiwe. Wale wa baba warudishe majeshi nyumbani. Wale wa baba waliotawanyika warudi. Wa baba wasiojali familia waanze kujali familia. Wa baba waliokuwa na miadi ya watu wa nje tunaivuruga kwa jina la Yesu. Ile miadi yote tunaivuruga kwa jina la Yesu. Inuka uangaze. Usipoangaza shauri yako. Mimi nimemaliza. Shauri yako usipoangaza. Lakini nuru ya Kristo imekuangazia wewe. Haleluya. Hivi sisi sio nuru? Ukijiangalia haraka haraka tu, wewe sio nuru. Wewe sio giza bwana, wewe ni nuru. Kaangaze mtaani kwako, kaangaze nyumbani kwako. Ukisafiri waseme nuru imesafiri. Mtaani kwako waseme nuru iko nyumba ile pale, twendeni. Kuanzia leo, alimradi neno la Kristo lisiondoke kinywani mwako. Nikufaidie wewe, watoto wako na wajukuu zako. Tusimame. Waimbaji, kama uliingia hujaokoka utakuwa unasogea hapa mbele. Tunataka kukuongoza sala ya toba. Zamani tulikuwa tunasema mtu kama anataka kuja mbele kuokoka, wengine tufunike macho. Wokovu ni fahari. Unapokuja unakuja kifua mbele. Anayetaka kuokoka ajaje hapa mbele.
Bado ninakuamini, bado ninakuamini,
Kama yupo mtu aliingia na shida, anasema hii shida nahitaji maombi, sogea hapa mbele.
bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini,
Bado tunakuamini Bwana. Wazee wa kanisa,
bado nina Baba, bado Baba, bado ninakuamini,
unayemwamini yuko mbele yako sasa hivi.
ninakuamini Baba,
Unayemwamini yuko mbele yako.
ninakuamini wewe bado ninakuamini
Kwa jina la Bwana,
Baba,
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Mahitaji yetu umesema tukukabidhi wewe. Shida zetu umesema tukukabidhi wewe. Na kukabidhi mahitaji ya kijana huyu. Na kukabidhi shida alizo nazo. Na kukabidhi haja ya moyo wake. Kwa jina la Yesu. Pokea hitaji lako. Pokea hitaji lako. Pokea hitaji lako. Kwa jina la Yesu.
Bado ninakuamini, bado
Patia hitaji lake Bwana. Patia hitaji lake. Patia hitaji lake. Na kwenda kinyume na roho zote mbaya. Na kwenda kinyume na mizimu ya mababu. Mizimu ya mababu. Mizimu ya mababu. Mizimu ya mababu. Achilia! Achilia! Achilia!
ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado
Baba, unamjua vizuri mtoto huyu.
bado ninakuamini,
Tunakwenda kinyume sasa na bakteria wote. Tunakwenda kinyume sasa na tauni za dunia.
bado
Kwa jina la Yesu.
bado nakuamini utanivusha hapa.
Kwa jina la Yesu. Nayeyusha majipu, nayeyusha uvimbe, nayeyusha laana, nayeyusha vita, vita vya mtoto.
Bado ninakuamini kama ulivyofanya zamani,
Toka kwa jina la Yesu.
naamini utafanya sasa.
Mapambano, toka kwa jina la Yesu.